Kukaribisha tena kwa wakati mwingine na kuletea tafsiri ya moja kwa moja ya Kagame, rais wa Rwanda, ambayo ameifanya, ilikuwa ni interview ambayo ameifanya na CNN.
This war, this fighting that has been going on from its inception was caused by DRC, not by Rwanda.
Vita hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimesababishwa na DRC yenyewe na sio Rwanda.
These same people who are fighting, right, for their rights, didn't come from here.
Watu wale wale hao watu ambao wanapigana kwa ajili ya kupigania haki zao hawakutoka hapa. Anamaanisha Rwanda.
So let me ask this directly, Mr. President. Today, on the 3rd of February, does Rwanda currently have any troops at all in Eastern DRC?
Mtangazaji akamuuliza, ngoja nikuulize moja kwa moja. Leo mwezi wa pili tarehe 30, kuna wanajeshi ambao wapo kuna wanajeshi wa Rwanda ambao wapo Kongo?
I don't know.
Akajibu sijui. Wow. Kagame amejibu sijui, yani hajui.
You're the commander-in-chief.
Wewe ndo chef, kiongozi. Kwa kifupi wewe ndo kiongozi. Alitaka kumaanisha kwamba yeye ndo anatakiwa, yeye ndo kiongozi ambaye anatakuwa anatoa order hiki na hiki na kile. Kwa hiyo angetakiwa kujua.
You're the commander-in-chief.
Yeah, there are many things I don't know.
Ya, wewe ndio kiongozi. Alafu akajibu kwamba yes, kuna vitu vingi sana ambavyo sijui.
But if you want to ask me, is there a problem in Congo that concerns Rwanda and that Rwanda would do anything to protect itself? I'd say 100%.
Does
Lakini nitakachoweza kuambia kwamba kama kuna tatizo lolote lile ambalo lipo Kongo ambalo litaifanya kwamba bana lihusishe pia Rwanda, au kwamba bana lije kuileta hiyo tatizo ya Kongo ije pia ikasababisha maafa katika Rwanda, nitakujibu kwamba 100% ndio nitashughulikia. Anamaanisha kama bana okay, endapo hapa nimemuelewa kwamba kwa hiyo unafikiri kwamba bana lolote lile ambalo linaweza likahusiane na Kongo linaloweza kuigusa katika njia moja au nyingine Rwanda, nitakujibu ndio 100%.
risk a war in the region?
I don't know. I don't think anybody is interested in war.
So unafikiri kwamba bana okay, hili swala litafanya kwamba bana vita iendelee zaidi katika ukanda wote huu?
I even
Alafu akajibu kwamba bana okay, sijui. Na sidhani kwamba kuna yote yule ambaye anavutiwa kwenye swala la mambo ya mavita.
don't think Tshisekedi is interested in war himself.
Na pia hata sidhani kwamba hata Tshisekedi mwenyewe anavutiwa na swala la vita.
But he has been encouraged in that direction
Lakini amekuwa akichochewa kwenye mwelekeo huo
by people showing up to fight for him his wars.
That Rwanda
kwa watu ambao wako wanakuwa wanajitokeza kwa ajili ya kusema kwamba eti tutakupigania vita yako.
exports coltan, for instance, which does not exist here, is smuggled from DRC.
Rwanda inahitaji coltan ambayo haipatikani hapa Rwanda.
I invite you, we'll show you where we mine coltan. But what
Na kualika, nitakuonesha wapi ambako tunakuwa tunatoa hiyo coltan.
you will show you where we mine coltan. But what I
Does Rwanda export any other minerals that are smuggled from Eastern DRC?
Kwani Rwanda kuna mineral au madini yote ile ambayo pia anakuwa anayatoa, ambayo anakuwa ameyatoa kuna madini yote ile ambayo anayo Rwanda ambayo anakuwa akiyatoa pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
know about that, because that in any case,
Amejibu pia kwamba sijui kuhusiana na hilo.
I don't know about that, because that in any case can't be the problem.
Sijui kuhusiana na hilo, lakini katika kesi yoyote hiyo haiwezi kuwa tatizo.
People who are benefiting from minerals of Congo more than anybody else are South Africa and these are the Europeans who are making noise about it.
Watu ambao wanafaidika zaidi kuhusiana na mali ya Kongo au madini ya Kongo ni Afrika Kusini nao Wa Ulaya, wale watu wa Ulaya ambao wamekuwa wakiendelea kuwekaweka kelele kelele, fujo fujo, kuongea ongea kuhusiana na hilo swala. Alafu tena turudie, Kagame amekuwa akitaja sana South Africa. Huyu jamaa anatafuta nini South Africa huyo? Ametaja Burundi, Burundi amemjibu. South Africa sasa hizi tena amemtaja kwa mara nyingine. Tuendelee.
The comparison has been made that you are the Vladimir Putin of Africa, that he attacked eastern Ukraine, claiming to protect the ethnic minority while having an eye on the minerals there.
Eti ufananisho umewekwa, watu wamefananisha kwamba wewe umekuwa Vladimir Putin wa Afrika. Unajua Putin ni rais wa Russia ambaye amekuwa akishambulia Ukraine. Kwa mujibu wa jinsi ya vyombo vya habari vinataka sisi tuamini kwamba amekuwa akishambulia Ukraine kwa lengo la kutaka tu kwamba kupata faida kutoka kwake mwenyewe binafsi pasina kujali damu ambazo zinamwagika. Well, tusiende huko kwa sababu sio story ya leo. Kwa hiyo amemuuliza kwamba okay, watu wamekuwa wakifananisha wewe kama vile Putin wa Afrika,
He attacked eastern Ukraine, claiming to protect the ethnic minority while having an eye on the minerals there.
kwamba amekuwa akifanya vile kwa kushambulia Ukraine kwa kusema kwamba eti iko nataka kutetea haki za watu wa pale, lakini at the same time wakati ule ule mmoja amekuwa akinyonya mali za watu wa Ukraine.
May be called anything. What can I do about it? What can I do about it?
Unaweza ukaniite jina yoyote ile, lakini nitafanya nini kuhusiana na hilo?
But I am what I am. I
Mimi ni yule jinsi nilivyo,
have to be who we are.
na tunatakiwa tukue jinsi tulivyo.
That's it.
Ndio jinsi basi, that's it.
We have to do what we have to do.
Tunatakiwa kufanya kile tunachotakiwa kufanya.
I have explained enough of that.
Nimekuwa nikikuexplain, nimekuwa nikikueleza vya kutosha kuhusiana na hilo swala,
So, but we have to make sure we survive any storm that blows across our country.
na tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kusurvive, kubaki hai, kubaki jinsi tulivyo kwa kila pepo, kwa kila storm, yani ndo nini, kwa kila neno gani hapa kwa Kiswahili okay, kwa kila upepo ambayo inaweza ikakuja kwa ajili ya kutaka kututikisa, lakini inabidi tubaki kwenye mstari ule ule.
President Kagame confirmed to CNN that he will attend the joint
By the way, hiyo ndo tafsiri kubwa ambayo ameiongea Kagame. Kagame kuna kitu kimoja ambacho waga namuangaliaga mara nyingi.
meeting. You are the Vladimir Putin.
Kagame kuna kitu kimoja ambacho namuangaliaga mara nyingi akiwa anafanya interview na hizi media kubwa kubwa, BBC, okay, CNN saizi, hizi media kubwa kubwa za nje hizi, waga anaongeaga huku akiwa na hasira sana. Namuonaga, yani unaweza kumuona kwamba na Kagame huyu anakuwa akiongea na hasira na anakuwa na majibu wakati fulani anakuwa na majibu fulani ambayo yako yani short and clear, yani hapo boom boom, yani utaniuliza hichi na nitakujibu hichi pasine japo utaka kusema eti bana, yani nitakuangalia kwenye macho alafu nitakujibu swali lako moja kwa moja pasina kujali wewe ni nani ambaye unaniuliza. I don't know. Huu ni mtazamo wangu, na nilikuwa naongea na one of my brother ambaye tunafanya naye kazi kwenye Red Pro Media, akaniambia I don't think kwamba bro wewe ni mtangazaji. Nikamwambia ni kweli mimi si mtangazaji. Akaniambia bana, kwenye hili swala la Congo umekuwa pia na onesha hisia zako waziwazi kabisa kwamba unaigamia wapi. Nikamwambia bro, it's crazy, ni ngumu kusema kidogo mtu ujifiche uhalisia wako, haswa haswa pale unapojikuta kwamba bana ndo unashambuliwa katika nchi yako, no matter what, lakini unajua kwamba bana vita inayokuja, aidha huyu anayekuja kunipiga hapa ndo yupo kwenye haki, au mimi ambaye napigwa hapa ndo nipo kwenye haki, lakini ninachokijua ni kwamba aidha mimi nitakufa au watoto wangu watakufa au nani atakufa katika nyumba yangu. Well, sitotaka kuonesha kwamba eti bana ndo nikae tu nipo zangu, kwamba nisisimame upande. Ni lazima nitakuwa na upande fulani nitakao kuegamia, kwa sababu mwisho wa siku haya maumivu ya hizi vita Vinaumiza ndani kwa ndani, especially ya Goma, Bukavu, Uvira. Okay, mi mfano mimi kama mimi nimezaliwa Kiliba. Kiliba ni Kivu. Kiliba ni dakika chache tu sana unafika Uvira. Uvira pale ukipanda ndio hivyo unafika huko Mabukavu, Magoma unaenda. So ni maeneo yale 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 yale. Alafu unaposikia kwamba vita inapokuja, mimi nakumbuka bana vita ilipokuja kipindi kile tulikimbia kabisa hiyo 1994 to 9, no, I think ilikuwa 1996. Yes, tulikimbia vita kabisa. Mimi nilikimbia na nilikuwa na akili zangu timamu nikiwa naangalia jinsi gani tulivyokuwa tunakimbia vita. Nakumbuka vyote na nikikumbuka naangalia maumivu ambayo tuliyapitia kwa kipindi kile cha vita. Kumbukumbu zinanijia vizuri sana, nakumbuka kila kitu licha kuwa nilikuwa bado niko mtoto. Nilikuwa nikishuhudia maiti ya watu wanalala chini. Wakiwa na wazee wakiwa na mzazi akiwa anatuambia mara nyingi ukipita uende, mtu piteni nende, twende. Nakumbuka kuna kipindi fulani hivi tuliwahi kufika sehemu moja hivi, kuna njia ambayo ni njia ndefu, lakini kulikuwa pia kuna shorts, yani kuna njia ambayo ni ya mkatilizo. Wakatuambia bana tupite ile njia ya mkatilizo hiyo. Baada ya kujikuta tumeshakaa kwenye huo msitu, I think kama siku kama 2 au 3 hivi tumeshakaa pale. Basi tukawa tumepita huko bana. Da, sio njia tulivyoenda bana. Kumbe bana hiyo njia ilikuwa imejaa siafu, siafu wengi mno. Alafu ilikuwa ina matope kibao. Sasa tulijutia sana kupita kwenye hiyo njia. Tulingatwa na wale siafu. Tena tulingatwa na wale siafu sana. Na kulikuwa kuna way ya kurudia kwa sababu mwisho wa siku unaposikia milio ya risasi inavyopiga inabidi muendelee tu. Hizo kumbukumbu zote nazikumbuka. Kwa hiyo ni ngumu sana kuzungumzia hili swala pasina kuonesha unaigamia wapi. Bana, ndio ile ambayo naweza nikasema kwa upande wangu. Ipi mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho Kagame amekizungumza? Unaweza ukachangia maoni yako pia, lakini hii hapa ni Red Pro Media na mimi ni Boss Elvis. Asante sana kwa muda wako.